Licha ya kuto kufunguka hadharani Diamond Platnumz, lakini bado ameendelea kuuma msimamo na kuendelea kumkataa Dylan kinomanoma, akidai kwamba alipigwa sana tu na kitu kizito kichwani na mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, ambaye yeye pia amegoma kabisa kulifungukia swala la Dylan, akiwa anazidi kuwaacha fanzi wake njia panda. Baadhi ya watu wamejaribu kinomanoma kumsihi Hamisa Mobetto afunguke, lakini pia mara zote Hamisa amekwepa kabisa kulizungumzia hilo swala na ameendelea kuuma msimamo akidai mtoto ni wa Diamond Platnumz. Wakati huo huo Diamond Platnumz akimkana hadharani mara nyingi sana mtoto huyo. Of course, siku ya jana waziri wa afya Ummy Mwalimu alikuwa na hotuba kuhusiana na masuala mazima ya DNA na vile ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakionewa kwenye hizo majibu za DNA, na akafunguka vitu vingi sana, jambo ambalo kiufupi Diamond Platnumz lilimgusa na akajikuta anatia neno. Wakati huo huo watu wengi wakarileti kile alichokisema Bwana Simba ama Diamond Platnumz na ishu yake na mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto ikimhusisha Dylan na DNA ya utata ambayo imeendelea kuwafanya wawili hawa washindwe kabisa kukaa zizi moja na mara kadhaa kurushiana maneno ya hapa na pale kwa sababu tu ya kutokuelewana kwao kwenye hilo. Of course, kupitia peji ya Millard Ayo alitoa habari hiyo akiripoti kwa kuandika kwa kusema, waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa wito kwa watumishi wa maabara na ya mkemia mkuu wa serikali kuwa waadilifu na utendaji wa haki katika kuwahudumia wananchi wanaofika katika mamlaka hiyo, hususan wanaofika kupata huduma ya kupima vinasaba ya DNA. Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo wakati alipofanya ziara ya uzinduzi wa jengo la ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na kuongea na watumishi katika ofisi hizo zilizopo jijini Dodoma. Waziri Ummy Mwalimu amenukuliwa akisema, kazi yenu hii ina uhusiano wa karibu na mambo ya kutenda haki, na mimi kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo katika suala la kuchunguza halali ya baba na mtoto ni upi, napenda sana tuwe waadilifu ili kutenda haki ya kweli bila kumwonea yoyote. Sasa ndo kitu ambacho aliandika Millard Ayo kwenye Millard Ayo Updates, na Diamond Platnumz akawa moja kati ya watu ambao walipita pale kwa comment section na akatia msumali mnene wa neno akisema bora useme. Sasa ni kauli ndogo tu ameitoa, lakini watu wengi wakareply pale kwenye kauli ya Diamond Platnumz wakidai kwamba yawezekana Diamond Platnumz hakutendewa haki kwenye vinasaba vya Dylan, na ndio maana ana masikitiko makubwa sana, huku pia akigoma kulifungukia hilo swala na kulifanya liendelee kuwa fumbo, na hivyo hivyo pia ameendelea kutupa vidongo vya hapa na pale kwake Hamisa Mobetto. Of course watu mbalimbali wame reply na kwenda kukusomea reply za watu kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo vikimjibu Diamond Platnumz, lakini hata wewe pia nakupa fursa ya kutoa maoni yako. Fanya hivyo hapo kwa boksi la maoni, na nakuhakikishia kabisa mie nitapita hapo kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo limeendelea kuleta mkanganyiko na kuzifanya story kwenye mitandao ya kijamii ziendelee kuwa nyingi sana na vitu kama hizo. Kuna shabiki alireply kwa Diamond Platnumz na kumwambia, Diamond Platnumz noma sana. Kuna interview moja nilisikia bi mkubwa akihojiwa kuhusu wewe na mzee Abdul, ilikuwa via phone call. Du, ilivyojibiwa jibiwa ile, naona bora ungepima DNA tu na mzee Abdul. Huyo kaongelea kwenye swala la mama Dangote pia kuleta mkanganyiko wa Diamond Platnumz. Kuna mwingine pia akasema, wewe mwanaume mzee, kuwa comfortable katika kila kitu na solve matatizo kwa utashi kaka. Huyo kamshauri Diamond Platnumz alisolve hili tatizo na Hamisa Mobetto kwa kutumia hekima na sio kuliexpose namna ambavyo ameendelea kuliexpose kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwingine pia amesema, sasa aibu ni ipi? Mtu kutaka kuambiwa ukweli ni aibu, hata Mungu hupenda watu wa kweli. Sasa Diamond Platnumz anasema anachotaka kujua ni ukweli tu.
Na sio kudanganywa danganywa. Kuna mwingine amemsikitikia Hamisa akisema Hamisa of course, tena kaandika kwa herufi kubwa kabisa kuonesha kwamba yeye pia anaumizwa na linaloendelea. Kuna mwingine lakini hapa amesema bora useme official song, link ipo kwa bio. Amesema Diamond Platnumz huenda akatoa nyimbo kuhusiana na hiyo situation. Kuna mwingine pia amesema ni kweli Diamond Platnumz maana yake wazazi wa Kenya ni kopi, ila huyu Mtanzania ni kamba kabisa. Of course huyo kaongea hivyo. Kuna mwingine amesema itakuwa aliongea wapimaji wakala pesa, huyo kaongea hivyo. Lakini kuna mwingine amesema lea mtoto wako hujaonewa bwana. Huyo anamwambia Diamond Platnumz hajaonewa, anachotakiwa tu ni kumlea Dylan. Kuna mwingine anasema haijapendeza kama ulipigwa, ni bora ungeacha kuhudumia na ungetulia tu kuliko kucomment, hizo ni aibu zako. Sasa huyo anamwambia Diamond Platnumz anatia aibu kuendelea kucomment na bora angekaa kimya na kuacha tu kumhudumia mtoto, lakini kwa kuendelea kuyafungukia haya maswala kwenye mitandao ya kijamii anaendelea kujidhalilisha na kufanya vitu vizidi kuwa vigumu kwa upande wake. Of course kuna mwingine hapa yeye ameweza kutia komenti yake kuhusiana na hili swala la Diamond Platnumz na bibie Hamisa Mobetto, na kwa upande wake yeye huyu shabiki ametia neno akisema Hamisa kakupiga na kitu kizito sana mzee baba, huku akicheka hivi. Lakini kuna mwingine anasema kaka ulipigwa na kitu kizito na nana isee, huyo anauliza akiwa anaonyesha kutokujua nani aliyemfanyia hicho Diamond Platnumz. Kuna mwingine hapa anasema aisee, Hamisa alijua kukuchezea. Of course comment zipo nyingi sana na wengi wao wameonekana kuto kumtetea Diamond Platnumz, instead wakimwambia ni namna ya yeye kuyakwepa majukumu. Yapi ya kwako yafunguke hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakuhakikishia nitapita hapo kuweza kuyasikia. Kingine, endelea kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutaki kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo labda ningeweza kulishare na wewe kwa sasa, zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.